Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka, kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu. Kisasi cha mzimu kinaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya giza. Kisasi cha mzimu hakisamehe.
Samani sana Kaloli, mi nimekuja hapa nina shida. Kakangu ana matatizo, na nilivyofanya uchunguzi nimegundua kuwa kakangu alikunya katika shamba lako, na nilikutana na Azumba. Azumba akanambia kuwa ulimwambia kakangu aje akuombe msamaha, ila kakangu aligoma. Kwa hiyo naomba uweze kumsamehe kakangu, maanake anapata shida sana.
Kijana, bado mimi sijaelewa unaomba msamaha wa nini? Kwa sababu mimi hakuna mtu aliyenikosea na hakuna mtu aliyoingia shambani kwangu kunya. Kwa hiyo unavyosema unaomba msamaha bado unakuwa unanichanganya. Hebu funguka hasa kilichokuleta.
Kaloli, ukiongea hivyo unakosea. Kakangu anaumia sana, anapata shida, na sio yeye tu, hata mimi hapa napitia wakati mgumu sana. Tungeomba utusamehe.
Ngoja nikwambie kitu kijana. Vijana wa siku hizi hawana adabu kabisa. Yaani mtu ameingia kwenye shamba la mtu amekunya na kana kwamba yani hajaona sehemu yote ile ya kwenda kujisaidia. Kaingia kwenye shamba la mihogo, mihogo yenyewe ndio ishafika wakati wa kuchimbwa ile. Unajua kinyesi na mihogo ni vitu viwili tofauti kabisa, inaweza kaanza kuoza. Halafu bado anapata taarifa za kumtaka kuja kutaka radhi, anachukulia kawaida kabisa yani. Eh?
Wewe unaona hiyo iko sahihi kabisa? Hata kama ni wewe ungeweza kutoa msamaha hivi hivi? Sawa. Mimi wacha niwasamehe kwa sababu baba yenu na baba yangu mimi hawajawahi kukwazana hata kidogo, na wameishi kuwa majirani muda mrefu sana, na hata mimi na nyie pia tulikuwa hatujawahi kukwazana wala kukoseana kama hivi. Ila kitu kimoja tu cha kuwashauri, si kila mtu mnayemuona mkamchukulia ni yule mnayemuweza nyie. Wengine ni watu wabaya, na wengine pia sio watu wabaya, ila wanafosiwa kuwa watu wabaya pale wanapokuwa wamekosewa na bado msitake radhi. Jaribuni kuishi vizuri na watu. Umenielewa kijana?
Ndiyo, nimekuelewa Kaloli.
Mimi nimewasamehe kwa moyo mmoja kabisa bila kinyongo chochote kile. Kwa hiyo wacha nikakuchukulie dawa ambayo hiyo dawa ukishafika nyumbani utampakaza sehemu zake za haja, atarudi kuwa kama zamani kabisa.
Ndiyo, nimekuelewa.
Sawa, mimi ngoja nikakuchukulie dawa.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka, yananinong'oneza kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio changu. Kila kona kuna giza linalonimeza, na giza hilo linaniita jina langu. Kisasi cha mzimu kinaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya giza. Kisasi cha mzimu.
Ah, Koroboi.
Niambie Kimbudu.
Vipi?
Fresh kama kawa.
Ah, fresh kabisa. Vipi harakati?
Ah, namshukuru Mungu kama unavyotuona hivi. Mambo yanaenda BA yako fresh.
Ah, kweli Mungu mkubwa.
Kabisa.
Ah, lakini Koroboi, Koroboi, unajua kuna swala fulani mimi silifahamu kuhusu ndugu yetu Mtemi.
Ni swala gani?
Ah, ndugu yetu Mtemi huyu nina mashaka naye. Yaani nina wasiwasi kwamba atakuwa chizi. Na kama sio chizi anavuta bange yule pale.
Hebu nisikilize Kimbudu. Kuwa serious na unachokiongea. Kwa sababu mimi Mtemi namjua vizuri kabisa. Mtemi mimi namjua fika. Mtemi havuti bangi, Mtemi hanywi pombe, wala Mtemi sio chizi. Sasa unapokuwa unaniambia Mtemi chizi, unakuwa unanichanganya kabisa. Eh? Unanichanganya. Haya, uchizi huo Mtemi umemwanza lini?
Ah, najua fikra hautonielewa. Lakini acha nikueleweshe. Hivi ninavyokuambia tulikuwa kijiweni tunacheza draft. Ile katika kucheza draft mara ghafla kaja Munde. Katukuta hapa tunacheza draft mimi na Mtemi. Sasa alivyokuja Munde, namuona Mtemi anamlaumu nani? Anamlaumu Munde kwamba sasa hivi Munde analinga sijui, umeona? Akiitwa na Mtemi amsikilizi, umeona? Yaani kiufupi Munde analinga. Kwa hiyo Mtemi ndo analamkia Munde na inaonekana kwamba Munde pale alipita, kwa maana alikuwa anamuita Munde kamkaushia. Sasa mimi nikabaki nimefanyaje? Sasa mimi nikabaki nimestuka. Umeona? Nikamwambia wa Mtemi, Mbona mlaumu Munde? Kwani amefanyaje? Ah, kwani wewe Kimbudu wakati mimi namuita Munde hapa mara ya kwanza alivyopita wewe ulikuwa unisikii? Nikamwambia Mtemi, ndugu yangu, hapa tupo wote pamoja tunacheza draft. Unamlaumu Munde, unasema alipita, umemuita hajakusikia, hajakuitikia. Mimi sijamuona wewe Munde. Mimi yaani hapa navyoambia hapa Munde ndo kaja sasa hivi. Kwa hiyo unavyoniambia alipita Munde mara ya kwanza, mimi sijamuona ndugu yangu. Hebu acha kuwa kama umechanganyikiwa. Ha, Kimbudu sasa hivi nawe unanikataa. Akawa ananiambia ha, sasa hivi nawe Kimbudu unanikataa, si ndio? Nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi nikakukataa wewe. Ila mimi ninachoongea ni uhalisia. Munde mimi sijamuona apita raundi ya kwanza, ndo kaja hapa sasa hivi, kaingia sasa hivi Munde. Kwa hiyo unavyomlaumu hivyo kama unamkosea tu. Ah, Kimbudu wewe, yani Kimbudu wewe si upoje? Sasa Kimbudu wewe mimi naona wewe ndo ueleweke. Nikasema ah, aisee. Basi bado hatukuwa na majibishano sana, lakini ndio iko hivyo mwanangu.
Nisikize Kimbudu, mimi Mtemi ninamjua fika. Yaani mimi Mtemi namjua A to Z. Mimi ninapomjua Mtemi, Mtemi mimi toka nianze kumjua sijawahi kumuona anavuta bangi, sijawahi kumuona anakunywa pombe, sijawahi kumuona anavuta hata sigara. Na hata unapokuja kuniambia Mtemi ameanza uchizi, mimi mara ya mwisho juzi tumekutana na Mtemi. Hayo, huo uchizi umemwanza lini? Nisikize Kimbudu, huenda kweli Munde alipita eneo lile, lakini tayari wewe ulikuwa huko bize, mawazo yako yaisha kuwepo kwenye mchezo. Umeona? Huenda kapita Munde alikuwa na haraka, hata Mtemi alivyomuita alishindwa kumuitikia.
Oh, Kaundime. Mambo?
Fresh.
Mzima?
Fresh.
Unakopoa kabisa. Ah, umependeza. Kama sio wewe vile.
Anambie.
Vipi huko ulikotoka unaendeleaje?
Ah, tunaendelea vizuri tu, sijui wewe.
Ah, Asnyingu anaendeleaje?
Ah, kaka nashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Na leo kutokana na lile tatizo lake lilompata, nilienda kumfikishia Kaloli.
Yeah.
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri kabisa.
Ah, vizuri. Maana kama umempelekea shida yako Karoli, basi naamini mambo yatakuwa vizuri. Ni jambo la heri. Na mimi pia nazidi kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ili mradi apone naye awe kama sisi tunavyotembea, eh? Maana kijana mwenzangu nilimwacha sio vile, maana nimerudi siku mbili hizi, yaani mpaka nimekumbuka yani vile tukitembea tembea njiani vile, masaa masiara yake yale. Ndio hivyo yani, unajua.
Ah, poa.
Ah, basi sawa. Mimi nilikuwa naona kidogo hapo kidogo kupata pata kahawa hapo. Ah, ila basi poa, baadaye baadaye kama napata muda nitatokea nyumbani. Ndio pale pale.
Tunaishi pale pale.
Basi sawa. Ila umependeza.
Ah, poa. Toka.
Eh, jamani naye.
Lakini wewe Mtemi kukwambia kama alimuita, hawezi kusingizia kitu cha design hiyo. Huenda kweli alimuita, Munde akawepo bize, hakuweza kufika. Lakini la pili Munde akaona kwa sababu niliitwa ngoja, alipopita alivyoitwa la pili si alifika. Kwa hiyo inakuwaje Mtemi aanze kumzingizia Munde kusema kafika na wakati hajafika? Nisikilize wewe. Mimi ninamwamini Mtemi A to Z. Yaani mimi hata unapokuja kuniambia Mtemi anavuta, Mtemi anafanya nini? Yaani sikuelewi kabisa.
Unajua Cowboy, hata kama sometime sisi ni binadamu, ni kweli unaweza ukakaa sehemu ukawa na mawazo mbali kabisa na mahali ulipo. Lakini pale baba tumekaa pale no stress, tunacheza draft kwa amani. Lakini ninavyokuambia mimi sio kana kuongopea kweli hiyo kwamba Mtemi anadate naniliu nani Munde alipita raundi ya kwanza, mimi sikumuona na sikumuona kabisa. Yaani nakuja kumuona mimi ndo kaingia pale na ndo ile anamlalamikia. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, mimi na mashaka na Mtemi yule atakuwa chizi, kama sio chizi anaanza kuvuta bangi sasa hivi. Kwa hiyo zinaanza kurukaruka kichwani.
Kibudu, hiyo bangi mimi naamini labda unavuta wewe. Kwa sababu mimi ninavyomfahamu Mtemi, huwezi kuniambia Mtemi anavuta bangi mimi nikakuelewa. Huwezi kuniambia Mtemi kawa chizi mimi nikakuelewa. Wewe uchizi Mtemi kaanza lini? Wewe unaweza kuniambia Mtemi uchizi kaanza lini? Eh? Haya, kama Mtemi ni chizi, ulikuwa unacheza naye draft, kuna kitu, kuna reaction yoyote alikuonyesha kama yeye ni chizi? Lakini umecheza naye draft, hawezi kumzingizia Munde yule. Yule anachokiongea anakielewa. Hawezi kuongea kitu asichokielewa. Umeona?
Kama Mtemi angekuwa anavuta sigara, anavuta bangi, mimi ningekuwa nishamfahamu kitambo. Na kama Mtemi ni chizi, wewe usingekaa naye kucheza naye draft. Mtemi yupo ana akili zake timamu. Usipende kumhukumu mtu kwa kitu usichokijua. Umeona? Fanyia uchunguzi, chunguza ndio ujue. Na huwezi kusema tu mtu anavuta bangi. Ah, umemkosea sana Mtemi ndugu yangu.
Basi sawa. Mtemi si ndugu yetu yule na tupo naye. Basi ngoja tusikilizie. Tutajua tu mwenendo wake ni upi. Kama kweli ni chizi ama sio chizi, ila anavuta bange ndo zinamvuruga hivyo. Tutajua hapo hapo. Kwa hiyo tusibishane sana. Acha mimi niondoke zangu huku chini mara moja kwanza.
Sawa? Na mimi nakupa hilo action. Fanyia uchunguzi. Usiseme tu anavuta bangi. Kuwa makini ndugu yangu. Ah, poa.
Poa, acha mimi niingie kwanza mtani upande wa pili huko.
Haya, poa poa. Kimbudu amekuwa chizi yeye sasa. Mimi ninavyomfahamu Mtemi, Mtemi hajawahi kuvuta bangi. Mtemi hajawahi kuvuta sigara. Iwaje yeye aanze kusema Mtemi anavuta sigara, anavuta bangi? Eh? Eti Mtemi chizi? Ah, hakuna kitu cha design hiyo. Hakuna kabisa. Ila ngoja tuone. Mwafaka si unakuja? Sawa. Tutaangalia.
Samahani mdogo wangu. Habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Samahani mdogo wangu. Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Munde.
Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka, kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu, kuchukua haki yangu ya damu. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kinakuja kimya kimya usiku. Roho mbaya inanifuata, hakuna pa kukimbia. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kilio changu hakikusikika. Sasa ni zamu.